Saidi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tuangalie katika hotuba yake Erdogan amefichua kile ambacho kilielezwa kwamba ni ukweli mtupu atakitoa, au tumeshuhudia kwamba akipata kigugumizi kufichua yale ambayo hasa alitaka kuyaeleza.
Kiukweli pengine kuna kitu ambacho hakijaelezwa bado, kwa sababu ukiangalia katika hotuba yake mengi yaliyozungumzwa ni mwendelezo wa yale ambayo tayari yalishakuwa yameanza kufahamika, kutokana na kwamba picha mbalimbali ambazo zilianza kuonekana katika mitandao ya kijamii, ndicho ambacho ameenda sana zaidi. Alichokifanya katika hotuba yake ni kuzidisha shinikizo, na safari hii akionekana zaidi kumlenga mfalme mwenyewe wa Saudi Arabia, kumfikishia ujumbe kwa maana ya kwamba ya kumshinikiza kuweza kuchukua hatua dhidi ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika katika tukio hilo.
Mkutano wake au mazungumzo yake na mfalme wa Saudia, Rais Erdogan, huoni kwamba yamefifisha kusudio lake la kutaka kuyazungumza yale ambayo alikuwa anakusudia kuyasema?
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mazungumzo ambayo alikuwa ameyafanya hasa zaidi yalikuwa yanalenga kuhusiana na hali ilivyo katika nchi ya Syria na namna ambavyo mataifa haya ya Kiarabu yamekuwa yakihusika na operation mbalimbali zilizoko kule, pamoja na masuala ya mahusiano. Kwa hivyo japo limetokea hili tatizo la matukio la mauaji ya Khashoggi, lakini inaonekana kabisa kwamba Uturuki pamoja na kwamba inalisimamia jambo hili, lakini inajaribu kujihadhari sana isiingie katika mgogoro wa kimahusiano baina yake na Saudi Arabia. Kwa hiyo inachojaribu kufanya ni kuhakikisha tu kwamba inaishinikiza Saudi Arabia ichukue hatua kwa wale ambao wamehusika katika hili, lakini uhusiano baina ya Saudi Arabia na Uturuki ubaki kuwa ni uhusiano mzuri. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho nadhani Erdogan katika hotuba yake amejaribu kukizingatia sana, asiweze kuwakwaza na kuharibu uhusiano wao.
Katika hotuba yake Erdogan amesema kwamba mauaji haya yalipangwa tangu mwezi uliopita tarehe 29, tofauti na Saudia wanavyosema. Hili linaweza likaichochea jumuiya ya kimataifa kubadili mtazamo ikiwa litathibitika.
Kwa kiasi jumuiya ya kimataifa imekuwa ina mtizamo fulani juu ya tukio hili baada ya yale ambayo yamekwisha kuelezwa mpaka sasa, ingawa nadhani kikwazo kikubwa kiko kwa taifa la Marekani, nini ambacho litasema katika hatua ya mwisho, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa jumuiya ya kimataifa kusikiliza kwamba Marekani ana mwelekeo gani katika jambo fulani. Sasa namna ambavyo Marekani itakavyotoa maelezo yake na mtazamo wake na hatua ambazo itakazozichukua ndio ambayo inaweza pengine ikachagiza jumuiya ya kimataifa, na ndio maana unaweza ukaona mpaka sasa mataifa mengi ni machache sana ambayo yameweza kujitokeza hadharani na kuonyesha hisia zao na mitazamo yao juu ya tukio hili, lakini yaliyo mengi bado yanaonekana kama yanasubiri yasikilize Marekani itasema nini.
Erdogan ametaka watuhumiwa 18 washtakiwe Uturuki. Ukitizama Saudi Arabia inaweza kuafiki hili?
Itakuwa ngumu kwa sababu tukio lenyewe limetokea katika eneo ambalo ni ubalozi mdogo wa Saudi Arabia uliopo kule Uturuki, na maeneo haya ya kibalozi yanalindwa na kuhifadhiwa na sheria za kimataifa ikiwemo ule mkataba wa Vienna wa mwaka 1961 ambao unatoa kinga kwa eneo ambalo la kiubalozi. Mambo yote ambayo yatakayotokea katika eneo la kibalozi ama ardhi ambayo inatumika kwa shughuli za kibalozi, basi ina kinga maalum ya katika mikataba hiyo ya kimataifa kuto kuchunguzwa ama kuingiliwa kwa namna yoyote ile. Kwa mantiki hiyo basi ndio maana unaweza kuona hata ule uchunguzi ambao ulifanyika katika ubalozi ule mdogo wa Saudi Arabia pale Istanbul, ilibidi taifa lenyewe la Saudi Arabia litoe idhini kwamba watafanya uchunguzi kwa pamoja. Kwa hivyo nadhani jambo kama hili na kulingana na sheria za kimataifa lilivyo, sio rahisi kwa Saudi Arabia kukubali wale ambao wanatuhumiwa katika hili wachukuliwe sheria ama hatua za kisheria katika taifa la Uturuki, isipokuwa itataka pengine kufanya hivyo katika ardhi ya Saudi Arabia, kwa kuwa kile kilichofanyika kinahesabika kama kimefanyika katika ardhi ya Saudi Arabia.
Asante sana Said Msonga, nakushukuru sana.
Asante, shukrani.
Naam, ni Said Msonga tukichambua kidogo masuala hayo au vuguvugu linalozidi kuhusiana na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi.
Asante sana.